Wetu wote pamoja.
Nam, tukiachana na siasa za chama cha ODM, uchumi wa taifa umekuwa kwa kiasi kikubwa, huku bei za bidhaa za msingi kama vile vyakula na mafuta zikiendelea kushuka sawa na thamani ya shilingi ya Kenya kuendelea kuwa thabiti. Ni kwa mujibu wa naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ambaye anasema kwamba hali hiyo imechangiwa na utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza, ambao anadai kwamba imefanikiwa kudhibiti mfumko wa bei za bidhaa na hadi bei ya chini zaidi katika muda wa miaka 2 pekee. Akizungumza kwenye kanisa la Gospel Outreach kwenye kaunti ya Kitui, Kindiki aidha ameeleza haja ya kuunganisha Wakenya, kuwahimiza kuishi kwa utangamano. Ametumia fursa hiyo kupiga debe mfumo wa afya wa Taifa Care chini ya bima afya SHA.
This country, under the leadership of President Ruto, has been able to stabilize the macroeconomic indicators for our country. Foreign exchange, the price of fuel and petroleum products, the price of unga and essential commodities like cooking oil, sugar, etc. Inflation has come down from 9% to 2.7%, the lowest in 17 years. The dollar exchange rate has moved from 172 shillings 1 year ago. Today it is at 127 to the dollar, 127 shillings to the dollar. The price of unga has come down. Two packets of unga was 250 shillings, 230 shillings, 240 shillings. Today, it is somewhere between 120, 110, and even 90 shillings, depending on the type of unga you're buying.
Naam, tusonge mbele mtazamaji.